Hata si mara moja ama mbili nimekula kwa hoteli. Ati na niko na chakula iko kwa nyumba na niko na bibi. Hiyo ni maisha gani? Nyumba yangu imekuwa ni kama kambi ya jeshi. Ha? Na leo nimeamua wacha hii maneno kama mbaya mbaya. Wacha tuende kwa nyumba tuangalie, tukipata ni hivyo tuamue kama mbaya mbaya.
Wako kwa nyumba sasa hivi vile tunaongea hivi immediate hivyo wako kwa nyumba. Hata mkikuja sasa hivi mtawapata.
Tukikuja tutawapata.
Eh, mkija tu sasa mtawapata. Ndio kwa maana mkubwa wangu aliniambia leo nisiingie kazi nimfanyie hiyo kazi. Juu namwambianga nadhani uongo.
Hii kitu like it's like a misunderstanding juu huu plumber ile wakati alikuja kutengeneza maji, sijui venye ilifika into an extent akachukua towel akajifunga, ati alikuwa ananiambia ati hataki maji like imwagikie. Hata mimi mwenyewe nikamshangaa. So mimi hakuna anything, I don't have anything na yeye. Na huyu mtoto mwenye alikuwa anaongelelea ni mtoto wa rafiki yangu, rafiki yangu hata yako na mtoto. So hapo ndio hiyo story yote ilitoka. So ninazaomba sana unisikize, tafuta tu muda tu unisikize tafadhali, nakuomba na nakupenda sana.
Hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi since day one up to now. Masaa inazidi kuenda. Tumekuwa kwa ndugu yetu pale na tumeweza kufika hapa, tuko na Becky. And before you continue watching, consider like, comment, share, subscribe manze. Or tuko na dawa tunauza za kienyeji, tunatibu magonjwa za zinaa. Na tunatibu UTI, STI, zinaitwangaje? ST?
STI, STD.
Yes, tunatibu hizo magonjwa. Nataka tu anisaidie kuongea hizo, na bado tunatibu watu wanakunywa pombe, tunapunguza mtu anakunywa pombe, tunatibu mtu kuumwa na tumbo, tunaosha mwili. Unakunywa tu dawa, unaosha mwili, unaosha tumbo na kila kitu iko sawa. So tuko hapa, tapiga namba iko hapa chini ya screen. Tuko hapa kama Kito Smart KE TV to give you the better service. Dawa tuna deliver countrywide, tuna deliver kila mahali. Tuko hapa kwa channel na tuko na sister yetu hapa anajiita Becky. Na Becky, kulingana kitu kimehappen hapa, sijui kutakuwa namna gani, kwa sababu Becky amesema better ajiongeleshe ukweli kwa bwana yake, si ni kweli? And that is Becky amechoose kusema. So sitaki niongee sana, labda mimi niulize Becky maswali kidogo ndo nione na anatakaje. Becky, karibu. Umeamua kunifuata? Kwani kumekuwaje?
Tumevurugana vurugana kwa nyumba kidogo na hatujaelewana.
Venye tulitoka hivi ametoka tena. Venye alitoka tukiwa amerudi tena.
Hajarudi, hajarudi tena. Eh.
So kukakuwaje?
Nikajaribu kumwongelesha lakini imeshindikana kabisa.
So nataka aje? Juu ndo umenifuata na mimi nimekuwa nimeenda, ukanipigia simu ukasema kama naweza rudi tuongeleshane kidogo. What do you want?
So mi kenye mi naweza taka umuite at least to solve hii maneno. Unajua mambo ya boma inamalizango kwa boma, iletangu kwa watu ati unaita neighbor ama nani. Mambo ya watu wawili si ati kutafuta mtu mwingine. Ah, hiyo natakanga watu wawili wana solve hiyo issue.
Unajua madam, before mimi nimuite ama before wewe umejaribu kumuita?
Najaribu kumpigia simu lakini mi hata simu yangu hawezi chukua, hawezi chukua.
Amesema aje?
Nasema busy, hawezi nichukulia unless umpigie. Mimi simu yangu hawezi chukua.
Unless mimi. So unajua mimi before nifanye anything nataka tu kujua nini kilikuwa kinaendelea kati ya wewe na hawa watu wawili. Tuanze na this guy mwenye nimepata kwa nyumba yako.
Ah, huyo achana naye, huyo ni plumber tu, alikuwa amekuja kutengeneza maji.
Madam, acha kusema plumber na marriage.
Ah, huyo ni plumber.
Unajua madam, usiposema ukweli hakuna mtu atakusaidia.
Hakuna mambo mingi, hakuna ati mambo mingi ati inafanya na yeye, hakuna. Huyo tu ni plumber tu. Hakuna kitu ingine.
So ni plumber anakutengeneza wewe, wewe umekuwa pipe za maji ama ndio umekuwa shower?
Ah, alikuwa amekuja kutengeneza maji, alikuwa amekuja kutengeneza maji.
Madam, nadhani huyo msee akiingia kwa nyumba wewe madam, nani aliambia msee waingie kwa bafu waoge?
Mimi hata nilishangaa kumuona na towel, nashindwa. Mimi sijui. Mimi unajua hata yeye mwenyewe alianza stories za sijui ati ukiingia kwa maji jifunge towel, hataki kusoak maji akitengeneza.
Wewe hujui mwenye anamwambia ingie kwa bafu waoge?
Ah,
So this guy is just a plumber.
ni plumber tu.
Unajua unaweza sema plumber lakini sisi tunajua ukweli is not a plumber.
Simjui more than that. Simjui more than that.
Mjua more than that. Mmejua naye muda upi saizi?
Amenitengenezea maji mara mbili, si sana, tujuani ati sana. Eh.
Mjuani. So huyu jamaa unasema kuna wakati mlikuwa mmekosana. What happened?
Gani?
Your husband sasa.
Alikuja tu na maneno yake, unajua tu alikuwa anasema tu mambo zingine zenye sielewi, sijui messages. Nashangaa messages ati mimi ndio nilikuwa naongea na anko yangu. Mimi ni mtu nilikuwa nimesaidia.
Tuachane na ango yako kwanza before tukuje hapa.
Eh.
Kuna wakati ulisema mlikuwa mmekosana, sijui alikuwa na Ann, of hiyo story ya Ann naijua. So mlikuwa mmekosana aje hiyo wakati?
Sasa mimi nilipata tu message kwa simu yake, juu mimi sitakangi maneno mingi, mimi nikanyamaza tu. Ni kuavoid tu hiyo kuvurutana. So mimi nikaachana tu na yeye. Juu ni mtu mzima, mimi nijaribu kumwambia. Nikamwambia, nikamuelezea vizuri. Either choose huyo msichana ama choose mimi. Juu mimi ni bibi yake na niko na watoto wake. Choose moja.
During that time alichoose nani? Alichoose wewe?
Yeye alinyamaza kwanza, akaenda tu shughuli zake like normal days, akapotea akarudi tena.
Akapotea.
Sasa akaniambia yeye ako sawa, ameachana na yeye, hauongei tena.
So madam, without wasting a lot of time, ama kufanya aje? What do you want? Uko hapa unataka aje?
Mimi kitu nataka ni huyo mtu wangu aitwe, muite hapa at least to solve hii issue, cause sina otherwise. To solve tu issue, mimi hata sitaki tu mambo mingi. Ni solve tu, niongee tu na yeye nione kama atanisikiza.
But wewe umemcheat na ango yako.
Anko yangu mgani?
Wewe ango yake si ango yako, umemcheat na ango yake. Madam, mbona wewe uanze tu kuwa na ango ya bwana yako?
Ah, mgani?
How does that happen?
Hakuna, hakuna story kama hiyo. Hiyo simu nilikuwa nimesaidia mtu. Simu nilikuwa nimesaidia rafiki yangu. But I think ni kama wanajuana na nini na huyo anko yangu. Juu kuna time huyo msichana ashakuja kutembea kwangu, anko yangu akakuja yangu. Unajua anko anakuja kutembea na tusalimia akipitia akienda shughuli zake. So nilikuwa na huyo msichana kwa nyumba. So ile kuingia kitchen kutayarisha, mimi unajua niliwacha hapo kama amekaa. Mimi nikapata wana interact cause mimi that's none of my business.
Ango alikujanga kwa
Nilikuwa na beshte yangu, kuna dem beshte yangu anakuja kutembea, tunakula story, yani tunaongea tu kama wasichana. So hiyo time huyo dem alikuwa anko yangu akakuja akatembea like sikujua ile kigafla tu akaingia. So si lazima nijue kenye utamtayarishia hata kama ni kachai ama kitu anaweza kula. So ile kwa harakati ya kwenda kitchen kumtengenezea kitu anaweza kula, nikapata wana interact na huyu beshte yangu. So I think hapo ndo alitoa namba. So there's a time beshte yangu aliniomba simu, akaniambia Becky, fanya hivi, juu sina simu, wewe nisaidie simu yako, kuna mtu anataka kuongea naye.
Kuongea na yeye.
Nikamwambia kama ni boyfriend usijaribu kuongea kwa simu yangu. Akaniambia hapana, ni rafiki tu anataka kuongea. Mimi si nikampea simu yangu ongee naye. So mimi sijui venye kulienda. Mimi nakuwa free na hii simu yangu. Unaweza fanya nayo anything, ya WhatsApp, chat, wewe si ameniomba na rafiki yangu namjua. Mimi nikampea. Sasa hapo I think hapo ndo alienda akamtext. So hizo messages ndo akapata messages kwa simu yangu anko. Okay, sawa niko na namba yangu sijakataa, lakini stories ya conversation hapo ndio si understand mimi mwenyewe.
But kuna wakati ambaye amekupigia simu akakwambia mpatane mahali mchukue BNB. So BNB ilikuwa ya kazi gani na kuona mtoto kwa
Alipiga, alikuwa anataka kuongea na ule msichana si mimi. Nikamwambia si mimi niko na, akaniambia ah, si wewe nilikuwa naongea na wewe, ni ule rafiki yako eh.
Rafiki yako. So hivyo ndo hapo ndo mlifikishana.
Hapo ndo tulifikishana. Mi hapo beyond that sijui.
Unajua madam, hiyo unaniambia mimi of which ama je nikuite Becky. Hiyo unaniambia mimi of which mimi si bwana yako. This thing you have transferred from you to your husband. Mimi najua naweza kusikiza, lakini labda yeye hata labda hata kupea chance ya kusikiza ama kukuelewa. Unanipata? So ni mtoto mgani? Ni huyu mdogo ama ni mwenye alikuwa ana discuss? Ni mgani?
Mimi hapo kwa mtoto sasa sijui. Hapo kwa mtoto sijui mimi. Hapo hata mimi mwenyewe sielewi, sijui.
Hujui?
Sijui. Juu hata urafiki yangu ako na mtoto. Urafiki yangu ako na mtoto.
Haya, wewe unataka kuongea naye. Umempigia simu basi. Muite basi mkuje mkae chini muongeleshane.
Hata nijaribu kumpigia. Nani kama atachukua.
Mpigie. Akichukua uniambie, asipo sawa. Mimi siwezi muita reason being najua. Okay, mimi kama namuita, unajua mimi siwezi mwambia ati labda wewe mwenyewe ujue venye unaongea na yeye kwa simu.
Iko busy, simu yake iko busy. Ni kama ameni block.
Niko busy. Sasa atakosa aje kublock mtu kama wewe? Hata wewe unaweza atakosa aje kublock mtu kama wewe kulingana na zile vitu zenye uko nazo.
Ameni block. Jaribu kumpigia kwa simu yako. Ni sawa tu. Unajua wewe ndio unaweza mfikia. Sasa mimi siwezi mfikia mimi.
Mimi nitamfikia aje na si bwana yangu ama si brother yangu ama si bibi yangu?
Jaribu tu kumfikia tuone kama anaweza chukua.
So unataka mimi nimwambie aje?
Akuje tu Kuongea. Mimi nataka tu akuje. Mimi hata sitaki mambo mingi.
Muongee. So utamwambia ukweli.
Akuje tu tuongee, akuje tu tuongee, eh.
Utamwambia ukweli. So before we continue, nitakupea dakika 2 hapa kwa hii kamera. Ujieleze kwa hii kamera, umwambie venye we unataka. Jieleze venye kulikuwa. Jieleze kuanzia kwa huyu msee mwenye anajiita nani? Huyu mwenye tumempata na huyu plumber wako. Umwelezee kuhusu Ango na umwambie venye we unataka. From there uniambie mimi nimjue, niweze kumpigia simu basi tuone venye itakuwa. Jieleze tu kwa kamera ndio. In case yani akose kukuja na apatana na hii video. Umenipata? Muelezee akuelewe basi from there tumpigie. Na uanze kwa huyu jamaa, umwelezee kuanzia kwa huyu jamaa na umwelezee mpaka kwa Ango. Ukimaliza uniite basi niko hapo. Nimekupea muda ndio ujiongeleshe vizuri.
So babe, naweza taka kukuambia hii kitu like it's like a misunderstanding juu huu plumber ile wakati alikuja kutengeneza maji, sijui venye ilifika into an extent akachukua towel akajifunga, ati alikuwa ananiambia ati hataki maji like imwagikie. Hata mimi mwenyewe nikamshangaa. So mimi hakuna anything, I don't have anything na yeye. Hakuna kitu yoyote inani associate mimi na yeye, hata tujaifanya anything. Kitu ingine ni hiyo story ya anko mtoto. Hiyo story ya anko ni rafiki yangu alikuwa amekuja kutembea home ila ile wakati ukuwa na tulikuwa na rafiki yangu msichana. So huyo msichana huwa anakuja kutembea most of the time, tunakula tu story kama wasichana, tunakuwa tu na conversation. So kuna siku anko alikuja akatembea na tulikuwa na huyo msichana, nikaamua juu akutua nimekunywa chai asubuhi, so nikabidi nikakimbilia kama maziwa, nikasema nikuje nimtengenezee chai akunywe. So in between hapo huyo rafiki yangu nikapata wameanza kuinteract na anko, wanakula tu story hapo, ni kama watu wanajua, I think walijuania hapo. So sikutaka kujua man, mambo tu mingi, kwa hivyo tu mambo mingi, tukaongea na anko, tukakula tu story, tukakunywa chai, lunch kafika, nikapika. Masaa ikafika, anko akaenda. So after that huyo msichana akaniomba simu, akaniambia fanya hivi Beki, iko unaweza nisaidia simu yako ni text mtu. Nikamwambia fanya hivi, kama ni mwanaume usitext mtu, we chukua juu ni rafiki yangu. Nikamwambia wewe unaweza chukua simu utumie, sina shida, juu ni beshte yangu, ile beshte yangu ndani ndani kabisa. So hapo I think hapo ndio alimtext, I think alikuwa amempea namba, hapo ndio alimtext, ndio wakaambiana oh, sijui wa meet. Sasa ndio after nimempea simu yangu, waliongea na anko kidogo. After that akanirudishia simu yangu kidogo kidogo, anko akapiga, hakujua, alidhani ni huyu msichana. Alimuexplainia akamwambia hii simu huyu msichana huwa ananipatia, ni rafiki yangu, ananipatianga saa zingine nitumie. So hakujua mi ndo niko na hiyo simu. Sasa ndio akapiga akasema, babe, sijui oh, mtoto sijui nini. Na huyu mtoto mwenye alikuwa anaongelelea ni mtoto wa rafiki yangu, rafiki yangu hata yako na mtoto. So hapo ndio hiyo story yote ilitoka. So ninazoomba sana unisikize, tafuta tu muda tu unisikize tafadhali, nakuomba na nakupenda sana.
Umemaliza? Maliza unani. So umejieleza kila kitu. Umemwambia venye wewe ni mbaya. Eh? Umemwomba msamaha. Umemwambia venye wewe sasa wewe kazi yako tu ni kutafuta watu huku nje ukimwekelea maneno, si ndio? Eh? So tumpigie simu. Namba yake alikuwa amenipea. Akikataa kushika yangu shauri yako. Akishika ni vizuri. Akikataa kushika yangu shauri yako. Sijui namba yake iko wapi hapa? Ndio hii. Yeah. Hili swala la mapenzi ninaomba nipumzike sasa. Mambo ya kupenda penda.
Hello jamaa.
Ni aje bro? Hello, ni aje?
Unanisikia?
Bro, ulikasirika ukatoka kwako ukaenda.
Ilibidi niende kwa sababu
Eh.
niliona naweza fanya mambo mabaya hapo sasa, ili nijitoe mapema. Naona hii maneno ilikuwa inaendelea inakuwa mbaya zaidi.
Sasa fanya hivi.
Eh,
Madamu wako ako hapa na amesema ako ready kukuambia ukweli.
huyo sasa, huyo vile nimeona huyo sana hata kidogo huyo.
Ati?
Vile nimemuona huyo,
Mm.
huyo ni kama hatuwezi. Anakuambia aje?
Ndio huyo, ongea na yeye. Ndio huyo. Ushikie simu hapa tusikie.
Hello.
Wewe Becky.
Yes.
Sasa wewe ni nini mbaya inakusumbua wewe? Ni nini mbaya kabisa? Nini sijakufanyia?
Umenifanyia kila kitu babe, but nilikuwa nataka ukuje tuongee hii maneno tu. Tusikizane.
Ukuje tuongee maneno, maneno gani unataka tuongee?
Si unielewe tu, niku explainia vile like maneno venye iko.
Vile maneno iko? Na mbona kwa nyumba ulikuwa unanyamaza?
Sasa ni juu ulikuwa unaongea sana na ukali. Sasa ungenipatia hiyo chance at least niweze kujiexplain ingekuwa better.
Uko wapi sasa hivi?
Ha?
Sasa hivi tunaongea uko wapi?
Niko na huku tu around tu home.
Na wewe wacha nikuambie, umenikasirisha sana, ukae ukijua umenikosea.
Aki tu nisamee, kuja tu tuongee tu hii maneno tu so.
Unajua uko umenikosea sana, ukae ukijua hivyo wewe. Hata kama nakuja lakini uko ukijua sijafurahi.
Unajua nakupenda.
Najua lakini wewe
Mi bado nakupenda. Mi bado nakupenda.
Umenikosea. Sawa.
Amesema
Nasema anakuja. Nasema anakuja.
Sasa umtumie location basi na simu yako. Kama amekublock pia WhatsApp.
Unaweza mtumia na yako. Mimi najua ameniblock kila mahali.
Mimi nibaie data ndo nimtumie. Mimi lazima uniwekee data. Wewe mimi siwezi tumia data zangu. Utaniwekea data, credo niwekea so.
Acha nijaribu nione kama itatuma data.
Tuma na yako ama uniwekee credo ya so. Niwekee so. Imetuma. Mtumire. Imetuma ama bado?
Haitumi, nakataa kutuma.
Haitumi. Shida ni nini? Ni data hauna ama?
Ni data.
Nunua data umtumie. Ukimtumia uniambie umemtumia. Yes. Tuma. Rimba pimba designer vilo. Handle baba.
Umemtumia?
Umemtumia? Imeingia? Acha kublock?
Hapana, hajani block kwa nini? Kwa WhatsApp.
Kwa call ama kwa WhatsApp?
Kwa WhatsApp.
Amekublock WhatsApp?
Nasema hajani block.
Haja kublock WhatsApp. So madam, unataka kumwambia aje wewe?
Eh?
Unataka kumwambia aje?
Mi nataka tu anisamehe tu tusikizane juu nampenda.
Huyu mse kuna vitu zenye alikuwa amefanya fanya kwenu?
Amenifanyia tu vitu kadhaa.
Amefanya nini kwenu? Amefanya nini kwenu?
Ameninunulia vitu za nyumba, nyumba yenye nakaa maisha mzuri.
Nasema kwenu specific.
Kwetu Amenitolea mahari.
Na wewe ukamcheat. Wewe ukamcheat. So kuna vitu zenye amefanya fanya nyumbani. Na we kazi yako tu ni sawa. Unajua madam, mimi sina ubaya. Mi kazi yangu ilikuwa tu kuwasikiza. Mimi nakanga tu watu pamoja wasikize. Amesema anakuja. Muongee msikizane. Labda kuna kitu sichakwambia pale. Hujaongea kwa kamera umalizie.
Umesema kila kitu.
Mambo ya wazazi mnajua venye mtaongeleshana, si ndio? Unataka ifikie wazazi? Basi uchangamke mapema. Na mimi nimesema thank you whichever time manze. Wacha tungojee huyu jamaa, hata sijamjua jina mpaka saa hii. Anaitwa? Jua bwanako jina? Unajua hata saa na, hata wewe madam, hata wewe ujielewe. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.